Runinga ya Citizen.
Na kaunti ya Mandera imeendelea kushuhudia athari za kiangazi na ukame wa muda mrefu, hali iliyoweka maelfu ya watu kwenye hatari ya kufa njaa. Maafisa mamlaka ya kukabiliana na ukame kaunti hiyo wakikadiria kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi endapo mvua inayotarajiwa mwezi ujao haitakunya. Kufikia sasa zaidi ya watu 400,000 wameathirika na hali hiyo. Mwandishi wetu Gentrix Oduor alikuweko huko Mandera na ametutayarishia taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Karo, kaunti ya Mandera, tunakaribishwa na idadi kubwa ya mizoga iliyofariki kutokana na kukosa chakula na maji kwa muda mrefu. Mizoga ya ng'ombe, mbuzi na hata punda imesambaa kila mahali eneo hili la Mandera. Hapa nakutana na Ade Isaac. Tunapoingia katika boma lake, mbali na ukame, hali ya umaskini inadhihirika wazi hapa. Isaac ananieleza kuhusu mmewe ambaye anaishi na nduguye kutokana na hali ngumu ya maisha na kuwa hana uwezo wa kushughulikia mahitaji yake ya kiafya. Isaac anatupeleka mahali ambapo kuna mizoga ya mifugo wake ambao walifariki mwezi moja uliopita. Anasema amepoteza ng'ombe 11 na kubaki na wawili pekee. Hatua chache kutoka boma lake Isaac, tunafika kwenye kituo cha maji. Tunakutana na Mohamed Abdirahman. Ana jukumu la kujaza kisima hiki cha maji mara 8 kwa wiki ili kukidhi mahitaji ya wanakijiji. Halima Ado ni wa kwanza kufika hapa kuteka maji kabla ya kurudi katika boma lake kuosha vyombo. Kisha anatumia maji hayo kuandaa lishe kwa mbuzi wake. Katika kijiji cha Garbakole tunampata Abdullahi Muhtar akiteremsha mzigo wake kutoka kwa mkokoteni huu wa punda. Yeye ni miongoni mwa wanakijiji ambao wamepokea chakula cha mifugo kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la Rasida.
Caruurta ii joogto waa 9 cunug.
Niko na watoto 9 na tunashukuru kwa msaada ambao tumepata kutoka Rasida.
Mishaar kale oo meel kale iga soo gala korinaynin. Waxaan ku korinaya waa xadda Ilaahay isii oo maaragtay xoolihii igu hay.
Sisi tumekubali matakwa ya Mungu.
Ilaahay baa hadda u sugnaatay, horta abaartaas Ilaahay baa noo keenay.
Hatua chache kutoka kijiji cha Garbakole kuna kambi ya chifu. Hapa wanakijiji wamekusanyika kupokea chakula cha msaada kwa ajili ya mifugo wao. Mmoja baada ya mwingine, majina yao yanaitwa na wanatia saini kabla ya kupokezwa magunia 6 ya chakula cha mifugo. Zaidi ya nyumba 80 zitanufaika na msaada huu katika kijiji hiki cha Garbakole.
So we want serikali ya county na serikali ya national government afike wananchi. Ni Rasida peke yake ndio sasa nashughulika na watu wananchi, na NGO nyingine inaitwa Islamic Relief kidogo, hata hiyo wanapatia watu sasa.
Asha Malim na mmewe Abdi Hassan Musa ni wakazi wa kijiji hiki cha Bulhaj, wana watoto 10.
Ukame imekuwa mingi, hakuna malisho, hakuna mbuzi. Ni vile wenye ushahidi, hata nyinyi mwenyewe nyinyi usema ati mzee fulani alikuwa anasema namna hii. Si nyinyi unaona hiyo mbuzi pale? Tangu siku kila siku mbuzi kwa pale. Yaani watoto kikosa kisu, mbuzi amekosa kitu.
Shida huwa inasaidia 34 centers kuwapeleka maji kwa siku. Kwa hivyo inamaanisha kila siku kupeleka, unaona hiyo gari kitambo imerudi, ile maji iliisha na wanahitaji zingine. Na hizo zote sio Resida peke yake inafanya, lakini tukilipata hizo tuwa tuna coordinate the different departments na serikali, county na national wote.
Hili lilikuwa ni bwawa la maji, japo ishara zote zinaonyesha kuwa hakujanyesha kwa muda mrefu. Daktari Ali Maalim Mahamud ni naibu gavana kaunti ya Mandera.
Tumejaribu sana kama county, kama serikali ya county kusaidia wananchi kupeleka maji na malori kama 100, kama 200 trucking centers Ndio sasa tunaendelea kupeleka maji. Pia tumeuliza wenzetu non-government organizations watusaidie ku
Idhoro, mshirikishi wa mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame kaunti ya Mandera, hali hii huenda ikawa mbaya zaidi endapo mvua itakosa kunyesha katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Idhoro anasema mfumo wa kununua na kutoa mifugo unaotolewa na serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa wazee, watu wanaoishi na ulemavu miongoni mwa makundi mengine umesaidia pakubwa katika kuzuia vifo vya binadamu kipindi hiki cha ukame.
Can confidently say if it were not for these cash transfers, I'm telling you, we could have even reported deaths. People are getting, mama amekaa huko reserve, M-Pesa tu inaingia titit kwa sababu inaingia through M-Pesa. Na unaenda unaona mama amesmile anaenda kwa duka kununua chakula na maybe hakuwa na kitu ya kula in the evening.
Makali ya ukame yanazidi kuwa tishio sio tu kwa maisha ya binadamu bali mifugo pia. Kwa waathiriwa eneo hili, ombi lao ni kwa serikali kuja na suluhu la kudumu kwa tatizo la ukame nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Garba Kole, kaunti ya Mandera, mimi ni Gentrix Oduor.